Kwamba leo tumeweza kukabidhi msaada wa vifaa mbalimbali vya elimu, kwa mfano madawati. Walikuwa na upungufu wa madawati 20, tumeyakabidhi. Mmeona walikuwa walimu wanakalia madawati ya wanafunzi actually ili waweze kufanyia kazi zao. You can imagine walimu wamekalia madawati yale matatu matatu ya watu watatu watatu yale. Tumeweza kuwapa leo samani za kwao wenyewe, kwa maana kwamba kila mwalimu ana meza yake, ana kiti chake, ana sehemu ya kuweka dokumenti zake muhimu. Lakini pia walikuwa wanataka photocopy machine ambayo inaweza ikaprint pia hapo hapo, tumeweza kuwapatia. Actually mkuu wa wilaya ameweza kuomba hata shule za karibu waweze kuja kufanyia stationery zao hapo ili kupunguza gharama na michango mbalimbali. Lakini pia ameona changamoto ya vyoo. Kwa hiyo tumeamua kutenga milioni 10 kwa ajili ya vitu vyote hivi. Na kama tulivyosema, hii ni awamu ya kwanza ya msaada huu. Bado kuna upungufu wa vyumba viwili madarasa pale, mmeona ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa sababu sasa hivi bado walimu wanashare ofisi moja, jambo ambalo si zuri sana kwa sababu mwalimu mkuu kama mwalimu mkuu wa shule anatakiwa kuwa na ofisi yake. Kwa katika awamu ya pili ambayo tutaanza katika awamu ya kwanza ya mwaka wa fedha ujao kuanzia Julai, tutamalizia ile sehemu ya pili ya msaada ambayo tumewaahidi pamoja na kurekebisha madarasa mengine manne matano ambayo yapo. Hii yote ni mamlaka ina support ajenda ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya elimu ambayo wazazi nchini wamehamasika, idadi kubwa ya watoto wameweza kujiunga katika shule hizi za msingi na hata sekondari. Lakini nimeona hata performance ya shule kwa miaka mitatu mfululizo darasa la 4 wanafaulu kwa 100%. Miaka mitatu mfululizo darasa la 7 wanafaulu kwa 50%, mwaka uliopata 83, mwaka jana 85%, na mwaka huu wanatazamia 100% kabisa. Kwa shule kama hii ikipata support, tunatarajia kuna viongozi wengi wakubwa watapatikana hapa hapa baadaye.
Ningekuwa kiongozi wa ajabu na mama nisiyeeleweka kwamba umekuja kuungwa mkono, halafu hata kama ratiba ingebana kiasi gani, ilikuwa ni lazima nije kuungana ndugu zangu wa Mnette tuweze kupokea baraka hii. Uongo ukweli, ndugu zangu? Kwa niaba yenu ndugu zangu, niwashukuru sana Mamlaka ya Anga kwa namna ambavyo mmeendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu mamlaka hii au taasisi ya anga ni mojawapo ya taasisi za serikali. Kwa maana yake haya mnayoyafanya ni mnaunga mkono utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama tusingekuwa na ilani ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa elimu, hata hawa wasingeweza kuja. Kwa hiyo nifikishie salamu kwa mkurugenzi mkuu, mwambie sisi wanamnete tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa namna ambavyo mnaguswa na namna ambavyo mmeendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme tu sisi wilaya ya Mtwara na halmashauri zetu zote tatu, ukiwa halmashauri hii ya Mtwara DC, lakini halmashauri ya Mtwara Mikindani au manispaa, lakini pia na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Sisi hatutachoka kupiga hodi kwenye mamlaka yenu, kwenye ofisi zenu. Tunapokuja mtupokee. Ni kwa namna ambayo tunatamani changamoto ambazo wananchi wetu wanazipitia tunaweza kuzimaliza, lakini pia kuendelea kuunga mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Leo ndugu zangu, wazazi wenzangu wa Mnette, maana yake tusingekuwa tumesaidiwa na ndugu zetu hawa kutoka mamlaka ya anga, leo tungeanza kuchangishana tuweze kununua madawati kwa ajili ya watoto wetu, au tungesubiri fedha kutoka serikali kuu au mapato ya ndani tuweze kununua madawati kwa ajili ya watoto wetu. Lakini umekwenda kutusaidia, manake ile bajeti ambayo tungeileta Mnette kwa ajili ya upungufu wa madawati, sasa tunakwenda kutatua changamoto kwenye eneo lingine. Nikushukuru sana na nikushukuru sana. Lakini pia kwa matokeo haya ya namna ambavyo vijana wetu na watoto wetu wanaofanya vizuri, hatuna sababu ya kutokuwaunga mkono. Tumesikia hapa matokeo kwa miaka mitatu mfululizo, darasa la 4 wanafaulu kwa 100%. Tuwapigie mikono makofi walimu wetu. Maana yake ni nini? Ninaiona Mnette njema, ninaona Mnette itakayotoa wakuu wa wilaya, ninaona Mnette itakayotoa wakuu wa mikoa, ninaiona Mnette itakayotoa viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa namna hii ndugu zangu, wazazi na walimu, tuendelee kuwahimiza watoto wetu, Na hasa wazazi, kwa namna ambavyo ndugu zetu hawa wanatuunga mkono, wanatusaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa na mahala salama na nadhifu pa kujifunzia. Maana yake leo kwenye shule hii yetu ya Mnette hakutakuwa na changamoto ya mtoto kukaa wapi, kukosa dawati. Tumeendelea kupambana kama wilaya kuhakikisha kwamba tunataka watoto wote, na tumekubaliana pamoja na wakurugenzi kwamba ifikapo Disemba mwaka huu tuhakikishe shule zote za msingi watoto wana madawati, hakuna mtoto mmoja anayekaa chini. Hiyo yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sakina Zuberi Bushiri, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mnette. Tunashukuru leo tumepokea msaada kutoka mamlaka ya anga. Tulikuwa na upungufu wa madawati 20 tumeletewa. Tulikuwa na upungufu wa vifaa vya TEHAMA, navyo wametuletea photocopy machine ambayo ni inclusive, ina printer moja kwa moja. Pia tulikuwa tuna changamoto ya samani za kukalia walimu, viti na meza. Pia tunashukuru tumeletewa, tumepokea viti 7 na meza 7 za walimu. Na tunashukuru pia tumeahidiwa vitu vingi vizuri ambavyo kwa ajili ya kuiboresha shule yetu, na maendeleo yetu ya taaluma ni mazuri kama ambavyo tumesoma kwenye taarifa zetu, na tunaahidi tutafanya vizuri zaidi kwa mwaka huu, kwa sababu pia wadau wanatuhamasisha. Sisi kama walimu tunahamasika kufanya kazi vizuri, kwa sababu changamoto ambazo tunazo pia tunasaidiwa kuzitatua. Inaathiri kwa sababu hapa shuleni tunafanya shughuli nyingi za kiofisi, lakini kwa sababu tulikuwa hatuna mashine ambayo inatusaidia, kwa mfano kipindi cha mitihani tunapata shida, na sisi wenyewe ukiacha mitihani ya muhula tunakuwa na mitihani ya kila mwezi, tunakuwa na mitihani ya ndani ya kila wiki kwa darasa la 7 na darasa la 4, kwa sababu kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa taifa. Kwa hiyo mashine hizi zitatusaidia na kuturahisishia mchakato wetu wa kitaaluma.
Naitwa Mwalimu Salima Sambi Mpate, ni mwalimu wa shule ya msingi Mnette, ni mwalimu mkuu msaidizi. Nimejisikia furaha sana kupokea huu msaada wa vifaa vya shule. Tukianza na madawati, tunashukuru sana kupata madawati, kwani wanafunzi wengi walikuwa wanakaa chini na pia kuna madawati mengine yalikuwa yanakaliwa na walimu, hivyo kufanya watoto washindwe pa kukaa na kujisomea vizuri. Lakini pia kwa vifaa hivi vya TEHAMA vimetupunguzia safari ya kwenda mjini kutoa fotokopi za mitihani na ripoti nyingine za kishule, kwa sababu walimu walikuwa wanaacha vipindi. Vipindi vinapotea, mwalimu anaenda mjini wiki anasubiri foleni ya kutoa kopi za mitihani. Tunashukuru sana shirika la TCAA kwa msaada huu waliotuletea, na tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa kutuunga mkono ili kuboresha elimu ya shule ya msingi Mnette.
Kwa majina naitwa Fizi Ali Mohamed Mkanji. Natokea shule ya msingi Mnette. Tunashukuru sana kwa msaada tuliopewa madawati na mashine, kwa sababu zamani madawati yalikuwa kidogo machache na wanafunzi kwenye madawati ilikuwa wanabanana banana, na walimu walikuwa wanapoteza muda wa kufundisha kwa sababu walikuwa wanasafiri kuelekea mjini kwenda kuchapisha mitihani na muda wa kujifunza ulikuwa mdogo. Kwa sasa tulipopokea msaada tuwashukuru sana na naahidi tutajisomea na tutafaulu vizuri.